Mpendwa mtazamaji wa Catholic Moshi Online TV, karibu leo tarehe 24 Oktoba kusikiliza historia ya mtakatifu wa leo, Mtakatifu Antoni Maria Claret. Antoni Maria Claret alizaliwa Catalonia nchini Hispania tarehe 23 mwezi Disemba mnamo mwaka 1807. Alikuwa kijana aliyefanya kazi kwa bidii, hasa alijihusisha na kufuma nguo akishirikiana na baba yake. Wakati huo huo, alijikita katika kujifunza lugha ya Kilatini na uchapaji wa vitabu vya aina mbalimbali. Alipokuwa na umri wa miaka 22, alijiunga na seminari na baadaye alifanikiwa kuwa padre. Mara baada ya kupata upadre, kwa miaka michache alizunguka kila kona za mkoa wa Catalonia akiwahubiria watu. Baada ya hapo alikwenda kuhubiri katika visiwa vya Kanari, huku akisisitiza umuhimu wa kuheshimu Ekaristi Takatifu na ibada kwa moyo safi wa mama yetu Bikira Maria. Alihubiri neno la Mungu kwa nguvu zake zote, usiku na mchana pasipo kuchoka. Aliwapenda maskini na kuwahudumia kwa namna ya pekee kabisa. Kutokana na matendo yake mema, mapadri wengi walivutwa na utume wake wakatamani kujiunga naye. Hata mnamo mwaka 1849 alianzisha shirika lililojulikana kwa jina la Waklaret. Shirika hili lilienea hususani katika nchi za Hispania, Amerika na nchi zingine pote ulimwenguni. Baada ya kazi hiyo, Antoni aliteuliwa kuwa askofu wa Santiago nchini Cuba, ambako alipata changamoto nyingi katika utume wake. Kamwe hakukata tamaa, lakini alifanikiwa sana katika kuziokoa roho za watu. Kutokana na hayo, kulitokea watu wengi wenye nia hovu juu yake na kutamani kulidhuru kanisa. Siku moja kijana mmoja alijaribu kumuua, lakini alikamatwa na akahukumiwa auawe. Askofu Antoni Maria Claret, kwa moyo wa hekima na uchaji wa hali ya juu, alimwombea msamaha akaachiliwa. Kwa miaka 6 aliyokaa kule, alifanya mabadiliko katika kutoa mafundisho yenye kuadilisha na kujenga jamii. Pamoja na hayo, alijikita zaidi pia katika kuwasaidia maskini na wahitaji. Antoni Maria Claret aliweza kufanya kazi hizo kutokana na uaminifu wake kwa Mungu na kusali kwa bidii. Kwa namna ya pekee, Mungu alimjalia neema nyingi. Hasa aliweza kubashiri matukio yajayo na kuponya magonjwa kwa sala zake. Mtakatifu Antoni Maria Claret alishiriki mtaguso wa kwanza wa Vatikano na alipata nafasi ya kuchangia mada juu ya mamlaka ya Papa kutokosea katika mafundisho ya imani na maadili. Antoni Maria Claret alifariki dunia nchini Ufaransa tarehe 24 mwezi Oktoba mnamo mwaka 1870. Alitangazwa kuwa mtakatifu tarehe 7 mwezi Mei mwaka 1950 na Papa Pio wa 12. Tafakari. Mtakatifu Antoni Maria Claret. Anatuasa waumini wa kanisa la leo kuishi upendo mkuu na uvumilivu mwingi katika maisha yetu ya kila siku. Niliyekuletea historia ya Mtakatifu Anthony Maria Claret ni mimi mseminari Victor Rafaeli Tumaini wa kituo cha malezi cha Mtakatifu Karoli Lwanga Karanga, Jimbo Katoliki Moshi. Mtakatifu Anthony Maria Claret, utuombee.
Vikwazo ni vingi vinavyotusonga, kwa maombezi yako twaamini tutashinda. Bikira Maria, mama wa shauri njema, twaleta maombi tuombee wanao, utuombee ewe mama yetu, ili siku moja tufike mbinguni. Utuombee ewe mama yetu, ili siku moja tufike mbinguni. Tuombee imani iliyo thabiti, tumtukuze Mungu kwa uchaji na ukuu. Bikira Maria, mama wa shauri njema, twaleta maombi tuombee wanao, utuombee ewe mama yetu, ili siku moja tufike mbinguni. Utuombee ewe mama yetu, ili siku moja tufike mbinguni. Tuombee hekima na pia busara, tumtambue Mungu kwa maneno na matendo. Bikira Maria, mama wa shauri njema, twaleta maombi tuombee wanao, utuombee ewe mama yetu, ili siku moja tufike mbinguni. Utuombee ewe mama yetu, ili siku moja tufike mbinguni.
Bikira Maria, mama wa shauri njema, twaleta